Leo hii tupo katika hafla ya ufunguzi wa nyaraka za zabuni za ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme yenye ukubwa wa kilomita 100 pamoja na vituo vya kupozea umeme. Kazi hii inatokana na utekelezaji wa mradi wa mabadiliko ya sekta nishati. Kwa hiyo leo hii tunafungua nyaraka za ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme ambao utaanza pale Welezo, ndio kuna switching station, utapitia Ubago, utaelekea Makunduchi na Matemwe ambao utakava hizo kilomita 100. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu hii utasaidia kuimarisha huduma ya umeme, especially kwa maeneo ya kaskazini na kusini ambao kuna mahitaji. Kwa sasa kule tunasafirishia umeme kwa miundombinu ya 33 kV. Kwa hiyo tunaenda kuimarisha ili kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kupeleka umeme wa kutosha. Sasa tulitoa maombi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa kuweza kutujengea laini yetu, na tulipotoa maombi tulipokea maombi ya jumla ya 59, lakini kwa leo siku ya mwisho ambayo tumefanya closing ya kupokea maombi, waliorejesha maombi ni makampuni 27, na kama mnavyoona waandishi wa habari, hizi nyaraka zote ndio nyaraka ambazo zimekuwa submitted kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo kiukweli sio ni kazi kubwa, sio kazi nyepesi. Tunatakiwa tuzipitie nyaraka zote hizi ili kupata kampuni ambayo itakuwa na uwezo wa kiushindani katika kujenga hizo njia. Na kwa upande wa kitaalamu, wizara pamoja na shirika la umeme tumejipanga vya kutosheleza kuhakikisha kwamba ingawaje kwamba hizi nyaraka ni nyingi, lakini timu yetu itafanya kazi kwa haraka kutokana na mahitaji ya kukamilisha kazi hii kwa haraka.